William Ruto, umeona Kisumu, umeona Sifuna Kisumu, umeona sisi ndio Sifuna, Linda Mwananchi Kisumu. I told you some around 3 months, 4 months ago, Sifuna is a dangerous, is a really organized man. I told you the reincarnation of Raila Odinga is in Sifuna, the Odinga spirit. Sasa angalia, kwa hizi rally zote Sifuna ameenda across the country. Kisumu ndiye amepewa kuku. Angalia hiyo kuku iko hapo, ile ishara ya kuonyesha kuwa Mluhya anapenda kuku, kuonyesha mapenzi ya Sifuna. Angalia the crowds. Why Kisumu is important for me to analyze. Listen very carefully. This is the place where you believe broad-based government was born. Ulikuwa unasema baba, mliagana na baba. Hii ndio area ulisema mliagana na baba eti utakuwa second term president. Hii ndio place ulisema broad-based government imezaliwa hapa. Juzi ndio ulikuwa unapeana maendeleo, ukasema sasa kila kitu nimepeleka huko. Let me tell you, if then crowds means winning and you believed that crowds that happened in Luo Nyanza zinaonyesha kuwa watu wako broad-based government, nao ni jibu hii unaidivine namna gani? These crowds, these are organic crowds. These are great crowds. Sifuna is on another level as I'm speaking to you. Hawa ni vijana, Sifuna na Babu Owino ni vijana wa baba, damu ya baba kisiasa. Raila Odinga spirit iko kwa Sifuna na Babu Owino. Angalia venye umati wa watu umefurika. Angalia venye Sifuna actually Babu alibebwa juu. Na nyinyi mlikuwa mnasema mna hire goons, mweke goons kwa ground eti Sifuna wasionekane pale. This is now the spirit of love in politics. Raila Odinga will live long. Odinga will live long in spirit. Kuna Odingas wengi sana. Sasa Mzee Oburu Odinga, surrender and join Sifuna. Just surrender, join Sifuna. Imagine ni Kisumu, subiri Nairobi. Acha niwaonyeshe kitu hapa, lakini hiyo nitaileta in the next episode. Lakini Ruto mwenye anaendelea kukuadvise, futa huyu jamaa kazi aende nyumbani. That guy is now putting a very serious damage in your life politically. Wait for the next episode. Nakuja, nakuja. Kenyans, help me share this clip. William Ruto now is cornered completely. This is Sifuna, Babu Owino. They have misplaced this guy. Let me show you this. Sifuna wameenda Kondele, Kang'o ka Jaramogi, wakafika pale kwa graveyard ya baba, wakaenda wakaweka flowers, makumbusho kidogo kidogo, waka seek the spirit of baba kabla waende Kisumu. Baba aliwapatia spirit. Wakati niwaambia kuwa spirit ya baba is a reincarnation in Sifuna's political journey na Babu Owino, wengi mlianza kusema Andrew Ruche, wewe ni kijana mdogo, haujaelewa. Nikawaambia I have political wisdom. I have political research. I knew Sifuna ndiye atamaliza Ruto. I knew Sifuna ndiye atakuwa na uzito kabisa akiingia United Opposition. Sifuna ni vijana wetu wako na energy kwa timu one term. Wamesimamisha Kisumu. Sasa nataka Ruto uniambie Opiyo Wandayi watakusaidia namna gani? Gladys Wanga watakusaidia namna gani? John Mbadi watakusaidia namna gani? Where they are saa hii najua people are diarrhea. Watu wana vomit na kudiarrhea. They didn't see this coming. The most worrying part in this arrangement is these boys, these guys, this is Sifuna, this is Babu Owino. Hawatumii pesa kulipa watu kuattend mikutano.
Walielewa venye baba alikuwa anapanga siasa. Now it's a true confirmation because we had been waiting hii Linda Mwananchi ikifika Nyanza, Kisumu, tuone venye turnout itakuwa, tuone venye mta succeed na hizo goons. Sasa go back to the drawing board and nothing you are going to bring from the drawing board because hapa vijana wameseal, they have sealed, wamefunga Kingpin wa Luo Nyanza sasa hivi. Nawaambia mandugu wa Jaluo, patia huyo kijana anaitwa Babu Owino, patia yeye, mpe na Sifuna I remain the entire secretary general wa ODM. Nimewaambia subiri, mtaona hiyo inakuja. William Ruto, William, take my advice serious because it's like you're in shortage of advisors or you have them but they are misleading you. Fire them. Usiku moja hapa nakwambia William, hata siku moja usijaribu kurusha tear gas kwa mikutano ya kina Sifuna na Babu Owino, Matiang'i, Gachagua na George Natembeya. Siku moja usijaribu, nitakwambia kwa nini. Kama baba Raila Odinga hayuko hai, usijaribu kuzoea venye ulikuwa umezoea kurusha matear gas, marisasi, ni vitoa machozi ama vitu zingine. Don't dare, hata rubber bullets usifanye. Kwa hii kwanza, more especially in these rallies you are seeing around, usijaribu. Kukipazuka itakuharibia. Vijana wakikasirika, wawe na hiyo trigger to revenge against the police, hakuna mwenye atasave hiyo situation. Baba ndiye alikuwa anakanya maneno, alikuwa anatuliza venye yuko, na nimesikiza speeches zenye wanasiasa wanapeana sasa hivi. Don't try. You know the danger part of this, William? The danger part of it. Na tena ukikosa kurusha hizo vitoa machozi, marisasi na hizo vitu zingine, unajua chenye inaenda kufanyika? Crowds will assemble against you. Crowds zitakuwa kwa hizi timu za opposition against you. Either way you are not safe. Either way you will not survive. Either way, direct to Sugoi. I'm seeing this. I told you earlier, unge maintain Kikuyus badala ya kwenda tu kwa Wajaka. My last observation, and this is very important, and Kenyans should share this clip. For the first time, Wajaka watakutema na Wakikuyu watakutema. Haijaifanyika hivyo. They'll be in one camp to bring change in this country. Wait for the next episode. It's coming.